Nishike kidogo. Hii ina kilo ngapi?
Haijafika kilo hii.
Yeye mpaka kilo.
Haijafika kilo hii.
Kwa hiyo katika tano hii inapangua tatu au mbili?
Tatu.
Tatu.
3-2. Yaani umo umo.
Ona? Umo. 3-2.
3-2.
Hawapili zote.
3-2.
Eh bwana. Bwana, nikupongeze kwa kuwa mlinda mlango bora wa michuano kwanza.
Asante sana.
Nikuulize kitu ambacho kilikuwa kikinizunguka sana katika akili yangu. Kabla ya mechi siku mbili nyuma tulikutana mitaa kama unaelekea kule Pinda Mgongo. Nilikuwa kwenye pikipiki nikakustua kipa.
Nilisikia mtu ameniita lakini sijaekea maanani.
Nilikuwa mimi Nikasema nikikutana na wewe baada ya michuano nikuulize, mlikuwa mna fainali, wewe ulikuwa unazurura mitaani, ilikuwaje?
Ni wewe ndio uliniita? Mipango. Yaani kuna wakati hutakiwi ukakaa ukawaza kwamba nini naenda kufanya.
Yaani kwenda na kucheza na Simba.
Hii ni mechi, hii ni mechi tu. Simba ni timu ndio, lakini ukiwaza ndo unakuja unakuwa na performance mbovu.
Kucheza na Simba.
Jitengenezee furaha.
Osman unanipanga.
Hapana, kweli.
Yaani kabla mechi unajua ulikuwa unazurura tena mchana kabisa, nikasema nadhani juzi siku mbili nyuma kabla ya game.
Lini ilikuwa? Juzi. Ni kweli. Nilikuwa naenda mjini. Ni kweli.
Nikakustua kipa nikasema sasa mbona concentrate na mchezo tena ni fainali, wakati wenzao Simba wapo kambini wamejifungia hawatoki, wanawaza Mlandege.
Unajua sisi tulikuwa tunawawaza Simba. Simba walikuwa wanatuwaza sisi. Kwa sababu walikuwa wanajua anakuja kucheza na bingwa mtetezi. Kwa hiyo yani hakuna fainali rahisi hata ukutane na mtoto wa shule. Amini bro, hakuna fainali rahisi.
Walimu waliwapa mapumziko, waliwaambia relaxini kwenye hii mechi, katembeeni afu baadaye mtarudi.
Na hapana.
Wewe ulienda mwenyewe.
Niliamua tu kwenda town.
Na hukuwa na pressure yoyote. Watu walikuwa wakikuona mtaani, wewe hukuwa unajistukia, unatembea.
Mechi ita. Nilikutana na baadhi ya shabiki aliniuliza. Yeah, aliniambia mbona una fainali alafu unazulula? Nikamwambia yani ni matembezi tu ya kawaida. Sababu sisi tunafanya mazoezi asubuhi. Kwa hiyo ukiamua kurelax una relax, lakini niliyatoka. Unajua kuna mahitaji unatakiwa ufanye. Kwa hiyo nilienda kufanya mahitaji na hisi hata dakika 40 sijamaliza. Nikarudi kupumzika.
Bwana, hii ndio kwanza naiona kwako.
Aha, ndo mpira.
Na niambie kwa namna ambavyo mlikuwa mnavyoingia katika vyumba vya kubadilisha nguo sasa baada ya kushuka kwenye gari, maana niliona wengine wametoka kwenye Alphard, wengine wametoka kwenye Costa. Ilikuwa ni plani yenu kwamba kama mgawanyike hivi au mje kwa pamoja? Maana kina Maliki Zidane kwa naona wameshuka kwenye Alphard. Au Costa haikutosha?
Tulikuwa wengi kwenye gari. Yeah. Kwa hiyo tulikuwa wengi kwenye gari. Ndio maana wale kuna mtu anaitwa Abdalla Lanso.
Mlipofika vyumbani mwalimu aliwaambia nini? Ndio.
Captain.
Yaani akachukua nafasi ya mwalimu.
Ni mtu mmoja ambaye anahamasisha sana bro.
Wakizingua kutia vibao.
Hawezi kukutia vibaya ila ni mtu mmoja ambaye brother, Mungu amweke sana. Na yani sijui hata nisemeje. Nimekutana na makapteni ila Lanso ni kapteni ambaye anajua kuhamasisha, anajua yani anajua kututuliza. Yeah, kwa mimi namshukuru sana.
Aliwaambia nini kabla ya mchezo?
Kabla ya mwalimu yeye ndo aliongea kwa sababu alituambia hawa ni Simba. Kwa hiyo Simba na tucheze nao tuwaheshimu kama Simba. Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo mimi tunachowaomba ndugu zangu tutulie tucheze. Kwa hiyo tukamsikiliza ni kapteni, mwalimu naye akaja akaongea yale yale aliyoongea kapteni. Tukawaheshimu Simba na kilichotokea ndo hicho.
Baada ya kupata ile goli walikuwa wanasema mbona kama mnapoteza muda hivi, mara mnadondoka, mara mnafanyaje, zikaongezwa dakika 5, watu wakasema 5 hazijaisha, mara mpira umeisha, kimazonge mazonge hivi.
Sisi hatukupoteza muda. Ila watu wanaumia. Unajua, sisi sio vyuma bro. Ukigongwa mtu unaumia, lazima ukae. Maumivu, unajua ukiumia vinauma. Wewe mwenyewe unajua? Yaani ukigongwa ukiumia kweli, yani ikikuingia unajua kwa hapa nimegongwa. Wale wako fiti, si hatuko fiti.
Wewe uligongwa?
Timing za goalkeeper. Kipa ana dakika zake uwanjani.
Oh, haujagongwa.
Mimi sijaumia.
Na Baleke nani alimgonga mpaka bega likakwanuka?
Baleke kakutana na chuma. Alienda kugonga kwenye posti.
Ndio.
Baleke hajaumia, hajagongwa na mtu, alienda kukutana na posti.
Akapelekwa mabarafu. Niambie sasa hizi sherehe Mlandege huko kutakuwaje huko mtaani? Maana unajua Ahmed Ally alikuja asubuhi kakanyaga sana mtaani kwenu.
Alitamba sana.
Sana akasema anaenda kuwatia goli na nyinyi hamwezi kufunga goli kwao.
Sijui ataongea nini tena kingine. Siwezi kumuongelea yeye. Yeye ni msemaji. Mimi siwezi kumjaji tena.
Katamba sana unajua mtaani kwenu. Wamekuja na Kigoma wamecheza sana.
Tuliona sana hata mitandaoni tuliona hiyo issue.
Yaani wakati mpo kwenye chumba au mko maskani
Tupo kempu. Ya.
mkaona hizi clip zake.
Maneno yake. Tukaona kweli blaza kaamua.
Mpaka kuja maskani.
Anatisha, anaongea na anawatisha, unajua ukienda kuingia pale unakula nne. Simba usipoheshimu bwana unafungwa. Bro, asikwambie mtu.
Ndio.
Simba usipoheshimu unafungwa.
Hivi forward zao zilikuwa zinazungumza nini pale mbele? Kwa sababu walikuwa karibu yao sana unajua.
Walikuwa wanahamasishana. Walikuwa wanaambiana bado haijaisha. Tumewafunga lakini wanasema bado haijaisha.
Na alikuwa anasema hivyo nani?
Saido.
Godfather Bujumbura.
Anawaambia sasa bado haijaisha. Bado.
Mpaka ishe.
Na dakika 5 zimeongezwa, anasema bado haijaisha. 5.
Bwana, mimi nikushukuru.
Asante sana.
Shukrani.